Asante sana mtazamaji kwa kukubali kujiunga na sisi. Unaendelea kutazama kipindi cha Kenya's Gold, kipindi ambacho ni ashirafu taifa la Kenya, na vile vile kama unatufuatilia kutoka mataifa nje, basi tunakufunza kuhusiana na masuala ya kilimo, utasoma sana. Wiki iliyopita tulizungumza na bingwa ambaye anakwenda kwa jina la Samuel Mwangi akitueleza sana hesabu, na wakati huo nikajua Ngina hakufeli darasani. Ulipita hesabu.
I was a good math student.
You did well.
All right, so today we do want to continue learning so much about how profitable pilipili hoho farming is and how much money you can make out of it. But at the same time, we want to make sure that we are learning the best practices ukiwa pale kwa shamba, because you cannot make the good money if you're not doing the correct practices in the farm. Si ndio, Samuel?
Sure.
All right, and that's why we brought back Mr. Samuel Mwangi here with us again. He is a professional agronomist and also at the same time he is a pilipili hoho farmer. Kwa hivyo anaongelelea kitu ambacho anakuza yeye mwenyewe. Thank you so much for making time to be here with us. And also we do want the viewers to be part of this conversation. Feel free to call in and ask any questions you do have regarding pilipili hoho farming. And the number to call us on is 0742 961 343. 0742 961 343. Mr. Samuel Mwangi is here on standby, ready to make sure that all your questions are answered. And before we even pick a call ama hata tuendelee na hesabu, I just want you to talk to us on whether pilipili hoho as itself, is it a heavy feeder? Unajua kuna ile mimea unaambiwa hii kama ni maji, kama ni mbolea, you'll have to put a lot of it. When it comes to hoho, what are they? Do they feed a lot?
Yes, thank you very much, Ngina. Yes, true. Hohos are heavy feeders. And as you will see from the samples that we have here, we have several that have actually issues to do with what we call the underfeeding. So you also have diseases that comes with the underfeeding. And hoho being a crop grown for longer season. Like you remember last time I talked of even some going for an year for harvesting. So within one plant, eh? So definitely it means it's a heavy feeder.
Right.
Yes.
Anakula sana.
Yes, anakula kabisa.
All right.
Yeah.
Kabla tuondoke hapo, wakati sasa unafanya lile swala la tunaita fertigation, unahitaji njia ipi iliyo nzuri ili ubuni kuservice vyakula vya hoho?
Yes, a very good question, Terrell. When you talk about fertigation, this is how you, when you're feeding your crops. Of course, mostly for crops, we do it at the basal. That is pale kwa mizizi. Na hizo njia, kuna njia kadhaa ama ile pia inahitajika sana kwenye colored capsicum. Mojawapo ni wakati unafanya fertigation, there are two types. We have the granular type, the one that you put fertilizers, just the granules and then on each plant. Na kuna ile pia una dissolve, ile fertilizer una dissolve kwa maji. Sasa unaposema fertigation, ina depend ni ile gani mzuri. Kama we mkulima ni gani mzuri kwako. Lakini ile mzuri tuna advise kama consultants ni hiyo ya fertigation, kwa sababu ile ya fertigation yenye umedissolve fertilizer kwa maji ina make sure kila mmea imepata fertilizer at equal rates and at the same time.
Right.
Yes.
Great. So also when we are transplanting, ukienda uchukue your seedlings, you have your propagator who has propagated for you, amefanya kila kitu ambaye inafaa kufanywa including the hardening process. Tunaambiwa do your transplanting mostly in the morning ama jioni. Why are those the best times for someone to do transplanting? Na in case nikose kuifanya wakati huo, what are the risks that I'll face as a farmer?
Good. Now, when you talk about transplanting, remember this plant, you're getting it from a propagator. That is on a different environment. You're transferring it to a greenhouse. So number one, it's a new environment. So the reason we want to encourage you do it, actually the best time is in the evening or early in the morning. But of course, we don't encourage that. Remember, we are indoor. The temperatures of the greenhouse at times are high during the day. So definitely what we do, we advise farmers, you do it in the evening. The reason we are advising you to do it in the evening is because we've said that we are getting it from a new environment, taking to another environment. So ile mmea, zile roots ziko intact. There's what we call the shock.
Of course, even plants have shock or what we call the transplanting shock. Kwa sababu ile mmea wakati utaileta wakati maybe kuna jua, ujue ilikuwa mizizi ilikuwa katika tray, alafu umeikuja umeileta kwa sasa ile mmea, kama kuna any other stress kama ya jua, that is joto, which of course happens during the day, itakuwa na more stress than wakati umepanda jioni, and then it will have a longer period like at night when the temperatures are low, haitakuwa na madhara yoyote. Yes.
So we do jioni is the best time.
Yes.
All right. Yeah. Okay.
Wakati tu kabla, najua kuna hesabu nasubiri hata mimi sana lakini ni hatari gani ambayo mkulima anaweza kutana nayo kule shambani, ukizingatia swali la Ngina, hasa mtu ambaye ameamua kukuza kwenye greenhouse, hiyo hatari ambayo mkulima anaweza kutana nayo na ni magonjwa yapi ambayo mengi yanamkuta huyu mkulima? Wiki jana nadhani hukuingia ndani sana kwa swali hilo.
Yes. Mkulima kitu ya kwanza wakati anafanya greenhouse farming, number one, zile madhara especially umezingatia niangalie sana sana kwenye magonjwa. Magonjwa ile mingi, kitu ya kwanza unakumbuka tulisema the importance of doing a soil test. Tuseme ule mkulima hakufanya, kwa hivyo hajui zile magonjwa ambazo atapata. Kuna magonjwa ambayo inatokana na mchanga. Kuna zile magonjwa pia zinatokana na kukosa kupiga dawa kwa wakati ule unafaa. Kuna magonjwa ambazo kama zingine zinaitwa baridi, that is the blight. Kuna magonjwa kama vile ya matunda yenyewe na kuangusha pia maua. Lakini ule mkulima wakati unafanya colored capsicum, yale magonjwa ambayo ni kwa sana inafanya hoho zikuwe affected ni magonjwa inayotokana na mchanga ambayo mkulima anafaa azingatie kabla ya kukuza zile hoho kwa njia ya kupima mchanga wake, ndio akaweze jua kama kuna yale magonjwa.
Right. Right.
Yes.
So soil testing is a very important step to control diseases later on. So I do have some capsicums here ambazo zinakaa ni kama ziko na kashida mahali.
Yes.
If I look at this one, if I look at this one, there's a situation here. Ehe, pengine utuongeleshe kuhusu ugonjwa gani ambayo has attacked our capsicum here. And maybe if you can hold this small one.
Yes.
Is this one of those ulisema asipofidiwa vizuri, kama hana maji, hana mbolea vizuri, hata mea? Just tell me what is happening here.
And of course,
Shika moja.
Sasa
actually from what you see me holding, there is this and there is this. Maybe this one will be best to Yes.
So these are two different problems. Hii hapa ni tofauti na shida ambayo iko hapa.
Yes. Yes.
Because mi ningedhania hii na hii ni the same.
Hapana.
So what is happening here?
Ukiangalia hiyo hoho, kuna zile tumesema vitu ambazo unafaa uzingatie katika ukuzaji wa hoho. Kama hiyo unaangalia hapo kuna kitu tunaitanga sunburn. That is sunburn. Na hiyo husababishwa na ile joto kwenye greenhouse.
Okay.
Remember, hoho yetu tumeifanya katika greenhouse.
Right.
So ile greenhouse kama kuna joto mingi inachoma matunda. Na hiyo shida inaletwa kama umefanya kitu tunaitanga overpruning.
Oh.
Kuna zile njia pia unafaa uzingatie katika kuprune hoho ndio usipate hiyo shida ya sunburn.
Right.
Yes.
So hii ni sunburn.
Yes.
And then there's this one here.
There's that one. Tumesema kuhusu feeding na tumesema kuhusu watering. That is a disease that is very common to capsicum. It's called blossom end rot. It has two causes. Number one, inaweza ikasababishwa na ukosefu wa maji katika early stages ya mmea.
Okay.
Wakati mmea una form zile what we call the fruit set. So hiyo wakati usipozingatia kupea maji vizuri, unapata hiyo shida iko. Kuna pia blossom end rot ambayo inaletwa na lack of enough calcium. Kama zile mashamba tunaenda, kama leo hii nimekuwa kwa shamba pale Sagana. Ule mkulima hoho zake mingi ziko na blossom end rot ambayo inaletwa na calcium, lack of enough calcium for the plants.
Right.
So wakati sasa kama mchanga pia ile shida inakuanga kwa mchanga, unapata mchanga zingine hazina enough calcium na pengine mkulima pia hakusupplement. So hiyo shida inatokea kwa njia kubwa zaidi. Yes.
Asante sana bingwa kwa majibu yako ambayo ni mazuri kweli kweli, na bila shaka tunaendelea kufuatilia, na mwisho kabisa, baadaye mwisho wa siku tukikamilisha, tunapata kujua hesabu. Kuna swala ambalo umetaja pia kuhusiana na kutofanya kupogoa kwingi. Tutarejea pia kusikiliza hiyo ni pruning, hiyo kupogoa. Bila shaka tuende mapumzikoni, tukirejea kungali kuna mengi. Pata nafasi ya kutupigia simu, nambari ni 0742961343. Bila shaka tuende mapumzikoni.
Right, thank you so very much for staying with us, and we were learning so much about the different problems ambazo hoho anaweza pata pale kwa shamba. Now you also told us this is another type of sunburn. All right, so we are having a problem whereby if you overprune as a farmer, your crop will get sunburn. But kuna wale ambao wana underprune. If I don't prune well, kuna wakulima ambao wanaogopa kufanya hiyo kukatakata, and I'm sure, Terer, you've met very many of them.
Anaonea huruma.
What would be the effects? Kwa sababu tunaona effect ya ku overprune ndio hii. Under pruning, what will happen?
Very good question. And actually, one of the challenges even us as the consultant we are facing when you go to a farmer and you're trying to advise him or her on how to do the pruning. When you talk about pruning, we've talked about either under pruning or over pruning, but I hear you want us to discuss under pruning.
Yes.
Number one, we said that this plant is a heavy feeder. So what are you pruning? We are pruning the suckers. The suckers are excess branches. And of course this plant iko na ile ustamiliu ama iko na zile branches ambayo inaweza ikashika ama ikakuwa nazo comfortably because of the feeding, because we said it's a heavy feeder, the first thing. So ile branches ambao unatoa ni sucker ambayo italeta matunda na hizi matunda zitakuwa mingi, so haitaweza kustahimili ile uzito ya kuzipea chakula.
Right.
So wakulima wengi kwa vile wanaogopa kufanya pruning, kuna hatari ambazo huwa wanapitia. Unapata ule mkulima kama ni matunda zinakuwa size kidogo. Wakati mwingine pia cost ya kufunga zile branches inakuwa iko juu, ama pia wakati mwingine wakati umeachilia zile branches mingi.
Kidogo ni kama hii. These are the sizes they might get.
Exactly. Actually, that is one of the problem for not pruning, because that is now a fruit that came from a sucker that was not pruned on time.
Oh, all right. Right.
Yes.
Good.
Kwa sababu ya muda na utaharakisha tu, kuna wakati mwingine inafaa kuwa yellow lakini iko na 10% yellow na imebaki green, inasababishwa na nini?
Hiyo kuiva. Kuiva inasababishwa mostly kwa greenhouse, inasababishwa na ukosefu wa joto. Wakati kuko too cold, the ripening process inakuanga slow. But wakati kuna joto unapata iko faster.
Right.
Yes.
Great.
Twende kwa hesabu sasa.
So tumalizie hii hesabu ndio wakulima wasiseme tulifunga kipindi na deni yao. Last week we were working with a farmer ambaye ako na an 8 by 30, which is a standard greenhouse, and our cost of production ilikuwa inakuja 47,000. Kwa hiyo 47,000 tulikuwa tumeweka mbegu, alright? Kwa hivyo if you need 1,000 seedlings, moja ni 15 bob, hiyo ni 15,000, si ndio? Tukaweka pesa ya propagator ambaye tunamlipa 2 shillings per seedling. So 1,000 times 2, 2,000. Land preparation tukafanya na 10,000, si ndio? Tukanunua fertilizer, chemical mbalimbali pale 15,000.
Yes.
Alafu tukatafuta agronomist kama Samuel pale kwa shamba akasema ni 5,000. So that was coming to a total of 47,000. Are we done with the production cost ama bado kuna vitu vingine tunafaa kuongeza?
Bado hatujamaliza kwa sababu kuna ile pia labor ya kupanda. Kuna hizo cost zingine kama umeona mkulima hoho anafunga, kufunga kamba,
Kamba.
The supporting miti and all.
the support, yes, and all that.
Okay. So hiyo itakuja kama pesa ngapi ndo tuongezee kwa 47,000 yetu?
Now what happens with these costs? Hizi cost, kumbuka they are recurring cost. Kama hii agronomical support ni kitu atakuja leo, atakuja wakati mwingine, so sio kitu, lakini pia hii cost kama hii ya labor ya kufunga, kuna ya kuweka fertilizer, kuna ya kupiga dawa.
Right.
Yes.
Right.
So those costs are recurring.
But
Right.
Yes.
approximate inaweza kuwa ngapi?
Approximately for the full season. Now moving forward, you can only do it at a full season. All right? Yes.
Inaweza kuwa how much?
Inaweza kuwa kama 20,000.
All right.
That is for the labor.
Okay.
Yes.
So we add 20,000 to the 47,000.
Yes.
So we have 67,000.
You have 67,000.
Roughly hiyo ndo cost ya production for that farmer with a standard 8 by 30.
Yes. Now that is for the labor, and of course we have other recurring cost. Mostly what usually happens with the carrot capsicum, it's supposed to range from 100,000 Kenya shillings, because now this is about setting funds so that anything that comes in between should be catered for.
Right.
Okay.
You get 100,000.
So we work with 100? 100,000.
Yes. Yes.
Okay. All right.
Kwa sababu ya muda najua pia Tunakufahamisha kwamba hapa kipindi hiki kinapewa udhamini mkubwa kabisa na benki ya Cooperative, kumaanisha kwamba kwako ni kujiunga na mashirika ya wakulima ili upate nafasi ya kufadhiliwa na kudhaminiwa na benki ya Cooperative. Utajaliwa kile tunaita tope chujio au biogas katika shamba lako, milk chillers vile vile utajaliwa kama wewe ni mzalishaji wa maziwa kule shambani. Bila shaka kipindi hiki kinapewa udhamini mkubwa kabisa na benki ya Cooperative. Jiunge na wakulima wengine, kama wewe ni mmoja basi kuwa na watu wengine 9, jaza 10.
All right. Thank you so much for that. Another reminder to make sure that you're part of Cooperative Society. So as we wind up, Sam, just take like 30 seconds. So once nimepanda, how much am I expecting to get at a kilo wise, eh? Once now nimeanza kupata matunda kutoka kwa shamba yangu, how much am I expecting to get? Ndo tufanye kahesabu tu ka quick, ndio mkulima ajue kuna faida hapo.
Hii greenhouse yetu ya 8 by 30, weekly tunafaa tukuwe na a roughly approximation of kgs, 250 kgs Weekly.
Weekly. And you'll start getting that after how long? After 3 months.
After 3 months, 3 4 months.
All right. So 250 kg.
Yes. Yes.
Na kg moja unaweza uza na 120. Si ndio?
Yes, on average.
On average.
Yes.
Ah, you're on 30,000 per week. You only need 4 weeks. 3 weeks. Eh? Okay. To make your money back.
Nashukuru sana. Nashukuru sana bingwa kwa sababu ya hela, na vile vile ujue kwamba kivungulia kwa ujumla labda shilingi 300,000, lakini bado inategemea unatoka wapi, ni sehemu gani taifa la Kenya. Tunakamilisha nikisema hivi, Selena Mwenyezi Mungu, kumbuka tatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer.
All right, there you go. So much to learn about capsicum farming. Now, umeona from your cost of production, which is about 100,000, you only need about 3 weeks after your crops start producing fruits for you to start making your money back. Na umalize ile pesa yote yenye uliweka kwa cost of production. All right, thank you so very much for watching our program today. We'll see you again tomorrow with a lot more. My name is Violetta Ngina. Goodbye.
Kenya's Gold,